Ile ya kipepo kemea.
Kemea kwa jina la Yesu.
Isa pai songile dereva saya my honor this power. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu.
Yesu wa Nazareti unaweza.
Ndio Bwana.
Baba, achilia mkutano, achilia neema yako, achilia wingu la kweli.
Achilia. Achilia Yesu. Achilia.
Nataka tuone mkono wako leo, neema yako itajaa na utukufu ikurudie.
Ndio. Ndio.
Pai.
Wakati wa kufungua ibada mtumishi ametufungulia ni kipindi cha maombi. Bwana asifiwe sana. Ni kipindi cha neno la Bwana na la kwanza. Natumai kama uko tayari Biblia yako vizuri kwa ajili ya kufundishwa. Bwana asifiwe sana.
Iwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hivyo ni asubuhi njema, sabato ya Bwana. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kutupea kibali hiki chini ya jua. Tuingie nyumbani mwake, kisha kama baba yetu atubariki, atupe kibali ya siku nzima, manake ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa neema. Amekuwa nasi wiki mzima, ametupa kibali. Licha ya watesi, ametupa kibali ya kuishi, ambapo ni Mungu mwenye vita. Kwa hivyo kitabu cha leo ni Samueli wa kwanza, mlango ni wa 10, mlango ni wa 10, mstari mdogo ni wa 10 hadi 13.
Tuombea maandiko. Ebeneza, mfalme wa amani, wakati mwema na kupa sifa na utukufu, nasema asante. Asante Jehova, kibali cha afya na uzima ambao umetupa Bwana. Tazama mpanzi amesimama mbele zako kwa neno lako Bwana. Wacha ukampa yaliyo yako mfalme, anapotupa tukabarikiwe, tukafunguliwe, tukaponywe. Wewe ni Mungu. Mioyo ya ugumu hiyo mfalme tangulia ukakemee. Asante ni kwa sababu unaweza. Kwa Yesu Kristo baba kuamini.
Amen. Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha Roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii. Ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye alipokwisha kutabiri, alipafikilia mahali pake pa juu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni asubuhi njema. Bwana amekisha sema ni hapa kwamba katika kitabu cha Samueli, wakati Sauli alipokuwa mwenye dhambi, na ikawa ni wakati Mungu naye ameshamuona Sauli, akawa amemuona akasema atakuwa mtumishi wake. Vile umekaa mahali hapa asubuhi ya leo, Bwana amesema ameshakuona. Bwana ameshasikia uliomuomba, amesema kwamba ni hapa leo hii unapokea kibali. Katika nafasi hiyo Sauli mahali pale akajaa Roho Mtakatifu kwa ghafla. Nguvu za Mungu zikamjaa, na pia kama miongoni mwa wale manabii.
Asifiwe sana. Kwa hivyo leo lazima unajua kama hapo umeingia, mahali hapo umeingia, Bwana kusema mahali hapo amesema kwamba mahali hapa walioingia katika imani wanapokea kitu kipya. Bwana asifiwe sana. Umeanza mwaka na huu mwaka ni wa baraka. Waliofika mahali hapa wanakuja kushangaa. Mahali pale kama watu wengine wakasema ya kwamba itakuwaje Sauli pia ni mahali pale pia ni nabii, itakuwaje? Kwa hivyo huu mwaka katika watesi wako Bwana anajua kwamba itakuwaje? Mtu kama ulikuwa mtu maskini, ulikuwa mtu kama maisha yenye haina amani, imekuwaje vile maisha yako umeinuka juu? Kwa hivyo mahali hapa leo hii siku kama najua kwamba Bwana amesema kwamba mahali hapo umeshaingia, leo hii unapokea Roho Mtakatifu. Umeingia mahali hapa, umelia sana, leo hii mahali Bwana amesema kwamba unapokea tu haja ya moyo wako. Unalia mahali hapa sasa, Mungu imekuwaje? Mungu mbona ameniacha? Anasema mahali pale ya kwamba leo hii ameingia Roho, upokee haja ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Sauli alikuwa ni mtu mchafu sana. Sauli mtu wake ulikuwa ni mtu mshamdharau kwamba yeye ni mtu muuaji, yeye ni mtu muasi. Vile wewe pia mtu wako unasema kwamba huyu ni mtu mwenye hawezi, mwana hana kitu. Madamu kama hapa mwaka huu, mwaka baraka maishani mwako. Mahali hapa Bwana amesema kwamba huu mwaka unapokea baraka. Huu mwaka maombi yako Bwana ameshasikia. Waliokucheka watashangaa. Waliokuita katika maisha yako watashangaa mpendwa. Yaani miongoni mwa watesi itakuwa ni mithali. Katika wale watesi leo ni mithali. Wanashangaa kwamba imekuwaje mtu huyu duni tu ameinuka juu. Inakuwa ni sauti ya Bwana, ameshaahidi Bwana atakuwa ameshaongea. Bwana asifiwe sana. Sauli alikuwa mtu mchafu. Mtu alikuwa mtu maskini mwenye alikuwa hawezi. Alikuwa hana maono ya mbinguni. Alikuwa mtu mwenye mahali pale hana mtakatifu. Lakini maajabu alikuwa mahali pale, ilikuwa ni mashaka kwa wale maadui. Wakashangaa, wakasema hii leo ni mithali. Itakuwaje Sauli pia yuko na manabii? Imekuwaje? Mahali pale itakuwa Bwana majeshi aliona Sauli. Bwana majeshi akamsikia. Kwa hiyo leo hii umeingia mahali hapa, ameingia leo, anaangalia tu, ameingia leo, anaangalia. Ulipolia sana, leo ni muujiza. Ulipoomba sana, leo unapokea mahali hapa ile haja ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Bwana akasema itakuwaje Sauli? Mtu alikuwa tu mtu mchafu, mtu muuaji. Na je, baba yake ni nani? Vile wale watu mahali pao walishangaa waseme, imekuwaje mtu kama huyu? Mtu alikuwa mwenye hana nafasi, mwenye hana sauti mbele za watu. Imekuwaje pia mahali hapa? Yeye pia anaongea. Imekuwaje? Itakuwa sababu Bwana kuishi mwaka huu akusudia kwamba upokee baraka zako. Huu mwaka Bwana amesema waliochekwa leo ni kushangilia, waliolia leo ni kupokea tu. Ni mwaka wa miujiza, ni mwaka wa baraka. Haleluya! Wakasema Sauli pia ni nabii, itakuwaje? Kwa hivyo jua kama mahali hapo umeingia leo hii ni ahadi ya Mungu, kama mahali hapa ameingia na Roho Mtakatifu yeye mwenye ahadi ambayo ikomi. Roho yule amefika mahali hapa, ameangalia sana, maana kumeingia mwanawe, mwana wa Mungu umeingia, umelia sana, umesema kwamba hali yangu huu jamani, nimeshaichoka, hali ya machozi, hali ya machungu. Bwana akasema hapana, mwanangu mahali pale amesema maisha yake na wale watesi iliyokuwa mahali hapa. Bwana amesema kwamba wale watesi wako miongoni mwao ni mithali tu, wanapo nafsi yako wote kuangamizwa. Bwana amesema kwamba wale leo hii hawaangamizi, wale watesi wanaangamizwa, yale mapepo yanaangamizwa, wale waganga wanaangamizwa, wale wachawi leo hii hataona tena. Sauli akasema mimi ni kweli. Sauli akasema mimi pia tu ni nabii, itakuwaje? Miongoni mwa wale tu akasema kwamba itakuwaje? Sauli huyu tu mtu asiyeweza, mtu asiyejua imekuwaje? Pia naona maono ya Mungu. Mpendwa, mwaka huu unajua kwamba huu mwaka wako umefika. Mwaka huu mpendwa, ukiamini tu huu mwaka, mwaka wa baraka. Ukiamini tu huu mwaka, Kitu gani? Hauna dhambi, hauna makosa, bali wakati umeshafika, Bwana amesema ameshakuona katika nafasi yako. Sauli alikuwa kama nafasi ya dhambi, nafasi ya kuwa, Bwana akasema ameona Sauli, akamjaza roho, akawa miongoni mwa manabii. Kwa hivyo leo hii mahali hapa mpendwa, umeingia mahali hapa unalia sana katika hali yako, Bwana amesema ameshakuona, utapokea roho, wale watesi hautaona tena. Bwana asifiwe sana. Unapoamka juu, umekaa nafasi gani mpendwa? Umeanza mwaka unalia tu bado. Bwana amesema ashasikia kibali chako, ameshaona mateso yako, maana amesema ya kwamba yeye ameshaingia, wale watesi hautaona kamwe. Yale magonjwa mahali hapa na itaingia kamwe. Umeshapokea roho, roho mwenye uzima, Mfalme amani ameingia, anapokea kila jambo mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo ni kwamba Sauli alibarikiwa na leo hii utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Sauli alipokea mahali hapa Roho Mtakatifu, na mahali hapa pia wewe mahali hapa pokea Roho Mtakatifu mahali hapa, ili maisha yako itoke sehemu ya chini mpaka sehemu ya juu, na mbarikiweni sana.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu,
Mimi namshukuru Mungu kwa makuu ambayo amenitendea. Nashukuru Mungu kwa hii muda yote ambayo imekuwa ni kipindi kigumu, amekuwa pamoja nami, amenipigania. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa siku ya Wednesday nikakuwa na mkutano na kulikuwa na mambo magumu ambayo ilikuwa inanizunguka, lakini nimeona Mungu alitenda jambo mahali pale wakati washirika waliingia kwa ajili ya maombi. Niliona Mungu akifungua njia ambazo nilikuwa naona ni ngumu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuruni wote ambao mliingia kwa ajili ya huo mkutano. Ulinipea kibali hata ya kufika matanga, sikuwa na uwezo. Ulifungua njia, nikaona Mungu akitenda mambo makuu. Kwa hivyo Mungu ni wa neema na Mungu anatupenda. Tuzidi kuombeana na Mungu wa amani awabariki. Kwa majina ni Christine.
Bwana asifiwe. Mimi nimesimama kumrudishia Mungu shukrani kwa ulinzi ambao amenipa pamoja na familia yangu, tuko wazima na Mungu amani awabariki.
Pia mimi naposimama mbele zenu namshukuru Mungu. Tulipanga safari salama tukaenda matanga jana juzi. Na ilipofika usiku saa 7 hivi, madam akanipigia simu na nikapata missed call mingi sana kwa simu yangu saa 7. So mimi nilikuwa kwa makelele, nikampigia baadaye karibu saa 7:30 hivi. Nampigia lakini hali yake si nzuri, kuna huzuni mwingi sana. Niambia mtoto ana faint, atanyorosha tu mguu, anatapakaa tu, yani hata lala tuli. Nikamwambia umepigia mtumishi wa Mungu, akasema nimempigia. Atatulia. Bwana asifiwe. Tena kidogo saa 8 anipigia, ameshindwa kabisa vibaya, anajinyorosha, amefunga macho. Lakini mimi nilikuwa matanga huko leo, mimi nilienda na huduma tu kama kawaida. Lakini ilipofika saa 11 nikampigia, akasema ametulia, saa hizi anacheza, saa hizi amelala. Bwana asifiwe. So nilipoingia kwa nyumba jana nikapata ni mzima, anacheza. Licha hajaingia, lakini natumai Mungu amepigania, niko mzima. Bwana asifiwe sana. Tena mimi wakati jana nilikuwa nashukisha speaker jana, ikanifinya kidole. Hata jana nilikuwa naenda kazi, lakini kufika kwa gate nikapinduka tu, nikasema kama ni mbaya ni mbaya, nikarudi nikalala. Yaani kidole imeuma usiku wote sana, hadi ilikuwa imefura, sasa at least iko sawa. Tena tulikuwa tunashukisha speaker darasa, nikanifinyia kwa hiyo bodi ya nini ya basi, nikasikia uchungu sana. Zaidi ya yote pia mimi ni mzima kabisa, na familia pia ni mzima. Bwana asifiwe. Tusimame tufunge ushuhuda. Sarah Daniel.
Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Asante Jehova kwa maana umekuwa Mungu mwaminifu. Sama wanao umekutolea ushuhuda Mungu wa Israeli. Ziwa wenyewe umewapigania mwana wa Mungu. Endelea kuwapigania makubwa kulingana na mapenzi yako. Wacha sifa na utukufu zikurudie kwa maana ni Bwana. Kristo naomba na kuamini.
Kwaya.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Na wewe ndugu usiyeamini, unayetangatanga, ujue ndugu, kile upandacho ndicho utakachovuna. Na wewe ndugu usiyeamini, Waliletewa mtu kipofu, wakamuuliza. Aligusa, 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 akaona, akaona, akaambiwa, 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 usirudi kijijini. Aligusa, aligusa, akaona, akaona, akaambiwa,
Huku mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Kwa majina ni Akinyi Linda, nimetoka Bungoma. Na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Zubeda Makoha kutoka Nairobi.
Bwana apewe sifa. Apewe sifa tena. Mmefurahi na nani? Na Yesu. Hata mimi nimefurahi. Nimefurahi kabisa. Kwa majina naitwa Caroline Oduori kutoka sehemu za Ogalo. Ogalo, si mmejua Ogalo? Na nimefika hapa. Hapo sio mgeni, si ndio? Wako wengine wamenijua hata na sura wananionanga, si ndio? Sasa mimi nikifika hapa sikuwa nimejua nitafika hapa. Nilikuwa na changamoto yenye hata singeelewa, singetoboa, angekuwa mtoto wa mtu singetoboa. Bwana apewe sifa. Nilikuwa na changamoto yenye hata nikiambia mtu hawezi kunisaidia, lakini jana asubuhi nililala kama juzi ndiye kesho yake asubuhi Friday sikulala. Niliamka asubuhi, nikaamka, hakuna chenye nilifanya sehemu za Ogalo. Nikapanda tu pikipiki mpaka Muruka. Kufika Muruka nikapata kijana mwingine. Nikasimama nikamuuliza kijana, "Bwana hapa Muruka mkiona abiria hamwezi karibia customer?" Naye hakulalamika, aliniambia tu, "Mama, mimi nilikwambia lakini hukusikia." Kweli sikuwa nasikia, na aliniambia mdomo ngapi? Nilikuwa nimechanganyikiwa akili. Bwana apewe sifa. Mara ya nne akanikujia mwenyewe akaniambia, "Mama, nimekukujia, unaenda wapi?" Nikamwambia naenda sehemu za Ogoha huko Ujaluoni huko chini. Tukaelewana bei, nikapanda pikipiki yake tukaenda. Tukafika kwa barabara akanianzia story, pia mimi nikamwanzia story. Hiyo story ilinisaidia wakati nilikuwa nimechanganyikiwa, nikaona niko na furaha. Bwana apewe sifa. Na penye hiyo story alinipigia kufika mahali yenye tulifika, mwenye nilikuwa naenda kuona sikumuona. Bwana apewe sifa. Mungu alikuwa amefunika. Akasema ni leo tu utaamua. Bwana apewe sifa. Tukarudi kwa barabara, huyu kijana akaniambia, "Dada yangu ama mama yangu, wacha nikupee mwelekezo ni utapata uponyaji." Bwana apewe sifa. Mtu alikuwa na deni yangu shilingi 200,000 huko Lodwar. Na umejua chako tena ninakupeleka kwa seli. Jana mimi nilikuwa naenda seli. Lakini kwa uwezo wa Mungu sikuenda seli. Bwana apewe sifa. Wakati tulifika kwa barabara na huyo kijana akaanza kunipigia story, akaniambia, "Hebu ongea na mtumishi wa Mungu akuombee. Hiyo yako unaona kama utapita." Mungu apewe sifa. Mimi nikaongea na huyo kijana, kijana akanipea namba ya mtumishi, hata mtumishi mwenyewe simjui ni nani. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu mwenyewe amshikilie, ni asante. Chenye niliona jana, niliona kama Mungu ananiinua tu. Anabadilisha hiyo seli, siwezi ingia. Na deni ilikuwa yangu. Sikuwa nimeiba. Sasa ikawa maskari wananipigia simu, "Caroline, uko wapi?" Nikasema mi bado niko down, sijakuja Lodwar. Ama huko Longech umejificha, tukuje tuchukue boti, tukuje tukuchukue. Nikasema bado niko down, ofisa, niko nyumbani. Bwana apewe sifa. Sasa ikawa mchungaji akakuja akaniombea, akaniambia hiyo kesi tutafanya nini? Mungu atashi. Sasa wakati wa askari mwa kwanza, askari walinipigia simu, akaniambia, "Caroline, uko wapi?" Nikamwambia bado niko down. Akaniambia inawezekana urudi hapa juu. Sasa hii nilishika engine ya mtu. Nilishika engine kwa hiyo pesa yangu. Hiyo engine ameenda tena mwenyewe, nilienda kuchukua OB wakati nilimpanga hiyo kazi. Sasa amebadilisha kesi ati mimi nilikuwa nimekomboa engine yake simuli. Sasa hiyo engine nikachukua nikapeleka kwa maskari wakati nilirudi huku. Kufika hapa akabadilisha kesi ati mimi nilikuwa nimekomboa engine yake, sikuwa namlipa. Sasa mara ya kwanza askari kama mtumishi wa Mungu ameshaniombea, askari akanipigia simu, akaniambia ongea na huyu. Akaniambia mimi sina deni yako, wewe ndio uko na deni yangu. Bwana apewe sifa. Nikamwambia kweli Benjamin, unasema mimi niko na deni yako. Wakati nilikupanga kazi, nilikupea shilingi 220,000. Ukakuja ukanilipa shilingi 32,000. Ulibaki na deni gani? Tena nikakuja nikaongeza mafuta, nikaongeza shilingi 20,000, nikarudi 200,000. Ati mimi sina deni yako. Wakati mchungaji aliniombea, dakika ya mwisho OCS ndiye alinipigia simu. Akaniambia, "Caroline, uko wapi?" Nikamwambia bado niko down. Nimesimama na msimamo.
Akaniambia, hebu ongea na Benjamin. Na nikashika simu, nikaongea na Benjamin. Benjamin akaniambia, Caroline, kama unanidai shilingi 180,000. Si ni uwezo wa Mungu? Alikuwa ameniruka, hakuna chenye na muda. Aki nasema kama mchungaji kama wako hapo simjui, lakini aliniombea. Nilipata mkono wa Mungu akiniinua. Bwana apewe sifa. Yangu ilikuwa inaniweka kwa seli, lakini sikuweza kufika kwa seli. Huyu kijana ndiye alinipea mwelekezo. Singepata. Nasema tu ni asante, nikasema chenye niliona Mungu jana siwezi kukosea kuja kupiga tu asante. Na wakati ndio nitakuwa hapa karibu, nitakuwa nikikuja kushiriki na nyinyi. Juu mkono wa Mungu chenye alinifanyia nikapata kufaulu ile pesa yangu nitapata. Juu aliniambia dakika ya mwisho akaniambia, Caroline, ukirudi utapata pesa yako 180,000. Si ndio? Ni mkono wa Mungu. Kweli nilikuwa nimechanganyikiwa.
Mshiriki wetu mmoja anatoka Punda, karibu Jalili. Watu wengi wajua tena.
Unajua mimi nikiwa huko nje, mimi ni fundi na kutana na watu tofauti tofauti, nawafundisha kazi. Napenda nikiongea mtu aniangalie. Ndio Charlie mmesikia anasema hiyo kijana, mimi ndio mwenyewe ndio huyu. Nashukuru Mungu alinipa kazi. Nashukuru kabisa. Mimi sina mengi lakini namshukuru tu kabisa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru asubuhi ya leo, ninasema ni asante. Wewe ni Ebeneza kati ya maisha yetu, Simba wa Daudi. Asante kwa ajili ya wageni ambao umetupa siku ya leo, wote na wakabidhi mikononi mwako, Simba wa Daudi. Asante maana Baba ulinena ya kwamba nyumba ikaribisha wageni nyumba ya baraka. Baba, mimina baraka zako katika nyumba hii, ondoa wageni Baba, ukawatetea katika kila hali, uwafunike kwa damu yako iliyo damu takatifu. Wewe ni Mungu, pokea sifa kwa jina la Yesu, ambaye nikiamini.
Kwake kwa fadhili zake kila wakati, kila dakika. Yeye ni mwaminifu haswa sana hata ndani ya maisha yangu. Pasipo yeye mimi singekuwa leo, lakini kwa sababu pia mimi niligundua siri, ndiposa niko mahali hapa, bado mimi ni mzima. Mission Mama Dorka.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya sehemu hii, kwa maana amekuwa mwema, ameniongoza hadi wakati ndani wa mkono wake. Na pia mimi niko na tashwishi kidogo, naona kama sijui ni uchovu wa matanga ama hatujachangamuka vile inastahili. Kwa hivyo ningeomba tuchangamke kanisani, tusikae kama watu ambao wamepotea. Maana tunapoingia katika nyumba ya Mungu ni mahali pa utukufu na ni mahali pa kuja kupokea kile ambacho unatafuta. Kwa hivyo changamuka. Kama kuna kashida fulani ambapo unafikiria, umefika mahali ambapo utapokea na utaenda nyumbani ukiwa sawa. Kwa hivyo tafadhali changamka kidogo katika nyumba ya Mungu na Mungu atakubariki. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii leo hii, kuna mzee kanisa.
Bwana asifiwe. Ongezako tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako wewe unapendeza sana. Tena wewe ni mfano wa Mungu. Sema amen. Wahenga wanasema umoja ni nini? Utengano. Kwa hivyo tukiwa pamoja, natumai tutafanya makubwa zaidi. Na la mno ng'ang'ana kuingia ufalme wa nini? Na ufalme wa mbinguni unaingia wenye bidii. Ufalme wa mbinguni unaingia wale ambao wamejitenga na dhambi, wanafuata utakatifu. Sema amen. Kwa yote tupendane. Yesu akaanzia nini? Upendo. Tukae na amani, tupendane. Ona mwenzako kuwa bora kuliko hata wewe mwenyewe. Utamuona Mungu. Sema amen. Mimi sina mengi na uchovu Mungu, lakini mwalimu amesema na imani kutoka hapa na nguvu nyingine mpya. Sina mengi, Mungu amani atende mema, awabariki. Ndugu Daniel.
Nafasi nyingine ambayo tunataka tukaribishe waimbaji wetu tusikie kutoka kwao. Naamini ya kwamba hiyo sauti ya kuwabariki, kubariki kanisa na kuliinua.
Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu na apewe sifa. Tuinue bendera kuinua kanisa. Haleluya! Bwana Yesu na apewe sifa. Salamia aliye karibu nao, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Bwana Yesu na asifiwe sana. Niko na furaha tele, ni kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku ya kipekee, siku ya ibada, siku ambayo Bwana ametuandalia. Hakika tufurahie ndani ya hema lake na katika ibada ya leo.
Nasema ni asante kwa wewe ambaye Mungu amekujalia kuingia katika ibada ya leo. Tukabarikiwe pamoja na Mungu pia akasikie sauti na maombi na ushuhuda na shukurani ambao tunatoa kama Wakristo. Pigia Yesu makofi. La mno ni heko sana kwako wewe kuitwa Mkristo, na ni hatua ambao tunapiga kila kuchao ili ya kwamba jina la Bwana lizidi kupewa utukufu. Nataka nishukuru kanisa na kwa shughuli zote ambazo tumekuwa nazo wiki hii, tangia tuwachane hapa Jumapili mpaka tena tumekutana leo Jumapili.
Ya Bwana asifiwe. Leo nilipata siri nyingine ambayo nataka tujifunze pamoja. Ilikuwa ni kitu saa 8 ya usiku, sauti ikanielekeza kanisani, lakini si kanisa la hapa, la mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Ikaniambia tunapenda simu. Si kila mmoja anapenda simu. Wakati huko kanisani wakisema tunataka tusome kifungu fulani, una perusi kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hiyo ni chukizo. Bwana asifiwe. Sisemi simu ni mbaya, lakini ni chukizo. Hata mimi nilikuwa nikikaa mahali napenda kuperusi sana ndani ya kanisa. Kanisa la Mungu ni takatifu.
Na asifiwe sana. Tuandae mikono yetu. Nataka tukaribishe mama director.
Asifiwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, amekuwa na sisi. Yeye anaweza, haswa mimi ananipenda sana. Ukiniona hivi mimi nisingeliweza. Kama si mkono wa Jehova Shammah Mtakatifu mimi nisingeliweza. Lakini ukiniona hivi ni Yesu anatenda. Bwana asifiwe sana. Na pia nafasi yako mwenyewe haungeweza, si ndio? Kama sio Mungu hungeliweza. Kwa hivyo tupende Mungu, maana yake yeye mwenyewe anafanya makuu. Wale maadui mpaka wanashangaa tunaomba wapi? Tunaomba na maana yake tunaomba Mungu aliye juu mwenye uwezo. Amini tu utaona mkono wake. Asifiwe sana. Haleluya. Yesu mwana wa Mungu apewe sifa. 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 Yesu mwana wa Mungu apewe. Karibu tubariki. Tunaposikiza jamani, Mungu wa mbinguni akutende mema.
Bwana asifiwe. Pigia Yesu haleluya. Unajua Kristo anatenda makuu. Amen. Mimi Stefano nilisikia malaika akishuka akiniambia nisijaribu kuingia kwa Facebook, nisijaribu. Sijui ni kwa nini alisema hivyo. Akaniambia wewe na bibi yako msiingie. Akaniambia ni nguvu za ibilisi. Sasa mimi na yeye tulikatazwa, sijui wewe. Inaitwanga? Hiyo nimekatazwa. Hapana, mlimngojea hapa, malaika alishuka na akaongea kuhusu. Nilianza tu kidogo nikaona ni tamu.
Sasa ukilala unaendelea tu kuona maneno ni vituko viko pale. Sasa hata wakikuita unafanya ngoja nimalizane na vituko. Sasa akaniambia tu Facebook uachane naye kuanza leo. Akasema madam huyu pia ako naye pia kwake pia alikuwa anafanya nini? Sasa tulikomeshwa. Amen. Lakini nataka nikwambie Yesu anaponya na anatenda. Ni siku ya leo saa 6 kamili kila mtu atasimama na kuinua mikono. Tuna kitu baraka zingine Mungu anataka kuleta, sijui anarejesha nini hapa. Saa 6 kamili. Ukiona saa 6 kamili usimame, kama unateketeka utakaa nje. Kwa maana hatujui atashukiza nini. Na nataka nikwambie Yesu anaponya na anaweza. Nataka nikwambie hata kama umefungwa wapi, ni uko mbali, simu peke yake inamalizana hiyo kazi. Amen. Ndio unaona huyo ni mgeni hajanijua ni mimi. Amen. Haleluya. Hapa Mungu hutenda mambo yote, wakitaka kukuchatuka anabadilisha, anarejeshea mwenyewe mizigo yake. Sasa hapa ni tofauti. Tena unataka ufanyiwe kitu saa hiyo. Sio tutangojea wiki ijayo, wiki nyingine, oh, utakujanga, tukileta pesa. Hapana. Hii tu anatenda tu saa inapofikia. Amen. Isipokuwa leo ameniambia wakati nitasimama hapa sitakuwa vile niko. Wengine mjaniona, lakini mtaona nitakaa namna gani. Wengine hawajawahi kuniona nikiwa hivyo, lakini leo mtaona tofauti yenye Mungu ameleta. Amen. Tena Janipi amekuja atapokelea hapa. Lakini Charles anafanya kazi ya uinjilisti, alisema kazi yake. Kila mtu analeta anakuanga na kazi sugu, lakini anafunguliwa. Amen. Alileta hapa mtu mwingine akiwa ngumu sana, lakini huyo mtu alisema po, nilifunguliwa. Amen. Akaleta mtu mwingine tumbo ilikuwa imefika hapa kutoka Nairobi. Vitu ya bodaboda yake hivi. Mtu amefura hata miguu. Bibi alimaliza miezi 6 bwana yake alikuwa kwa kitanda akaenda. Akamwacha. Sasa kitu nilishangaa, siku tulikutana na huyo jamani tukaomba, ilifika asubuhi tumbo hakuna. Charles ananipeleka huko. Mimi nakutana na huyo jamaa, nauliza Charles, huyo ndio tulikuwa naye yule ndugu yake ati ni yeye. Jamaa kapona saa ile ile. Amen. Hata mama yako ukimwambia maneno ya Yesu anasema kile kitu Mungu alifanya, ule alikuwa amempa alimrejeshea. Amen. Mpaka wakasema watachoma bomu, lakini hawakuchoma. Nilimwambia watachoma. Amina. Alitoa tu kwa hiyo tumbo na kupea ule na vile alikuwa anataka. Amen. Na Mungu akamaliza kazi yake. Amen. Sasa ukikaa hapo usiwe na wasiwasi, nimewaambia saa 6 kamili ikigonga tu tap utasimama na uinue mikono yako juu. Ukitaka kuinua fupi yako. Lakini Mungu anaenda kuzungumza lenye na amekuja nalo. Amen. Amen. Sijui wenye wameenda hapo sijui watawabariki nyumbani tu, lakini nilikuwa nimeagiza hiyo kitu kitakuwa hapa. Amen. Ndio naona sijaenda Nasewa, ningekuwa Nasewa leo. Lakini amenijulisha hata nikilala usiku akaniambia ufanye vile nimekuambia. Ufanye vile nimefanya nini? Ndio naona simu ya Nasewa inalia hapa. Oh, unakuja. Mimi nawaambia ngojea, hata gari yenyewe si mzuri. Amen. Nataka niwaambie Mungu atakifanya kiwe kisima cha kuokoa watu. Amen. Atafanya watu waone ufunuo wa ukweli. Amen. Mtu akiingia hapa aone ufunuo wa nini? Wa kweli. Haleluya. Amen. Si ya kubahatisha, oh kesho, oh kesho kutwa, oh nini. Kama ni baraka ni saa hiyo. Kama ni kufunguliwa. Amen. Nataka niwaambie Yesu anawapenda na mnafanya kazi nzuri mahali hapa. Ndio naona anasema lazima niapize hii church. Amen. Hii kanisa linaweza kuapizwa. Mwenye ufunuo ataona. Amen. Mwenye hana, wewe pia utashangilia. Amen. Amen. Na kama itashuka leo, ishuke kesho yake, lakini mimi najua hii kitu yenye alisema niifanye, nilikuwa niifanye wiki jana. Lakini kuna kitu nilikuwa nimesahau. Sasa akaniambia kamilisha hiyo kitu. Amenifuruga usiku yote, usisahau, usifanye nini? Hata tukasahau microphone, lakini hiyo hatukusahau. Tulifanya vile alisema. Amen. Nataka Mungu ainue mkutano uwe juu sana. Watu waponywe magonjwa yao yote. Sisi hatutaponya magonjwa moja. Hata iwe sugu, iwe sugu ya aina gani inaitwa kansa, Mungu ataponya. Iwe ya sukari, Bwana anaenda kuponya hiyo vitu. Inapotokea pressure hiyo itasukisonga chini. Shetani anapokutega mtego atategua tu.
Kila saa utakuwa na lawama kwako kila huyu naye, huyu naye, lakini utakuwa umeshinda. Si tumesikia? Sasa tunafanya hivi. Mungu amani.
Wafanye nini?
Neno. Hebu sema neno. Mcha Mungu mzuri anaishi kwa neno, si kwa maneno. Kubali Mungu akuongoze, akutawale. Alipokuita anakujua, naye atafanya. Mtumishi, karibu tubariki. Unaposikiza Mungu wa mbinguni akutende mema.
Kukata mti usiozaa na kutupwa motoni. Shoka limewekwa tayari kukata mti usiozaa na kutupwa motoni. Zaeni matunda mema yenye.
Yesu wa Nazareti.
Kitabu ni Isaya 61, tasoma. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Kuwaganga waliovunjika moyo. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Amen. Maandiko yanasema, Biblia inatuambia vizuri sana, kitabu cha Isaya 61, yaani kuwaganga waliovunjika moyo. Roho wa Bwana yu juu yetu. Amen. Nataka nikwambie leo Bwana anataka atupe haja ya moyo wetu.
kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Kutangazia mateka. Mateka wanakutangaziwa nini?
Uhuru.
Ndio napoona leo tunataka Bwana tangaze uhuru wa watu. Wale watu waliofungwa na watu wapate kufunguliwa mara moja. Kwa maana tunaenda kutangaza uhuru wa watu. Amen.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, ili kuwafariji wote waliao.
Yaani kuwafariji wote waliao. Amen. Taililens, aililens, bori amaiti lilenza, aililenza. Ni neno litakuwa neno la kumbusho katika maisha yako.
Kuagizia hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo,
Badala ya maombolezo wapate mafuta ya furaha. Wale Sayuni wanaambiwa mambo yao, wasiwe majivu tena, watakupewa mafuta ya furaha. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, Yesu unapomzungumzia huyu, naelewa ana sababu ya leo.
mavazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Wapate kuitwa mti wa Bwana iliyopandwa. Tunasema Roho wa Bwana yu juu yangu, yaani kwa ganga waliovunjika mioyo. Unapomvunjikia Kristo, nataka nikwambie lolote unaliona ni ligumu kwako litakuwa rahisi. Ili unapoona watafanya uwe na mavazi mapya, mavazi ya utukufu, na Bwana atakupa haja ya moyo wako.
Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipo ukiwa kisasi zamani, kutengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kisasi baada ya kizazi.
Yaani atainua mbali palio,
Achwa
yaani kizazi iwe kizazi baada ya kizazi kingine.
hata kizazi.
Yesu afungue watu waone huduma wake katika nchi hii. Walio Sayuni walikuwa taji ya maua, sasa si majivu tena.
Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima na watunzaji wa miti zabibu yenu.
Wageni watasimama na sisi kuuliza nini? Vikundi vyetu. Watalisha watoto wetu, wengine watakuwa wakulima. Bwana ataleta watu wa aina hiyo. Tutakaa maisha ile Bwana anataka iwe.
Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao.
Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia. Nataka nikwambie ni hilo neno. Haleluya. Itafika kiwango tukule utajiri wa mataifa haya na tujisifie, kwa maana Bwana leo anataka arejeshe kile chote kilikuwa kimepotea, kimekula na matumaki, chote kitarejeshwa. Kiliyokula na nzige ndani yako kitarejeshwa leo. Sasa tutaenda kuona mji wa Bwana.
Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Furaha itakuwa Pai Isa Polis Kenza ilode leva sata ailode lens.
Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, naichukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele
Italipa malipo.
katika kweli.
Ndio unapoona Yesu siku ya leo atalipa malipo katika kweli. Amen. Na ataleta urejesho ndani ya maisha yako. Badala ya kicheko utafuta maradufu. Badala ya kufungwa chini Utainuliwa juu.
Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wanaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana.
Wale wanaowaona watasema ni kizazi kilichobarikiwa
na Bwana. Amina. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Maombi, Mungu yu mwema, Mungu wangu.
Achilia security ili hekalu itakuwa na moto mkuu. Kwa neema imetosha. Wewe ni Mungu, wachilia neno na utukufu ikurudie. Bye.
Tangulia mbele yao, waongoza na kuwalinda hata barabarani wanapotembea. Yesu, wape security, wape ulinzi, waongoze wafike manyumbani vyema. Asante maana ni Ebeneza, hema hili ni mikononi mwako. Zidi kuachilia amani yako, zidi kuachilia upendo wako, zidi kuachilia utukufu wako, izidi kuongoza na kulinda na kulitakasa hekalu lako. Wacha mapenzi yako itimie, ni kwa jina la Yesu nimeomba.